Ndugu yangu karibu.
Karibia
Kwa majina unaitwa nani?
Emmanuel,
Emanueli, maanake Mungu pamoja nasi. Si ndio hivyo?
ndio jibu.
Asante, tunazungumza na Mungu pamoja nasi. Bora wewe ulikamata jina mzuri. Na mimi naita kwa jina la Sule from Congo. Mimi ni mhadhiri wa Kiislamu nikiwa katika dini ya Yesu. Unaingia kanisa gani ndugu yangu Emanueli?
Naingia katika kanisa la CEPAC.
CEPAC. Asante sana. Ulisikia mada yetu ya leo ndugu yangu?
Ndiyo nisikia mada,
Unakuja kuingilia ndani ya mada au unakwenda nje ya mada?
nakuja nje ya mada.
Nje ya mada.
Ndio,
Maana tayari mada umeelewa. Asante sana. Uliza swali lako.
asante sana. Nina somo tu moja ndani ya kitabu cha Qur'an.
Qur'ani, hapana Qur'ani. Qur'ani.
Nashukuru, nashukuru.
Asante.
Qur'an 25:5,
25:5 Qur'ani. 25:5 Qur'ani. Si ndio ametoa hiyo msomaji?
Sio hii.
Ametoa Qur'ani 25:5.
25 Ukifransa 25.
25 25 5.
Okay, asante.
Sasa anataka kusemea uongo.
25:5, bismillahir rahmanir rahim.
Anataka sawa pasteri wa kina Rafael kusema uongo. Sipendage hivi.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Je,
Zungumza, jenga hoja lako kwenye andiko.
okay, hiyo ni ya kwanza.
Inasemaje?
Tutazungumza yote mbili kwa moja, si ndio?
Asante ndugu yangu.
Tutasoma tena 15:11.
15:11.
15:11, bismillahir rahmanir rahim. Naam, 15:11. Na hawakuwafikia mtume yeyote ila walimfanyia istihadhai. Mpaka ngapi?
Yeye ameshindwa kuzungumza, hapana makatasi wasome. Wewe umeshindwa, muache.
Na hawakuwafikia mtume yeyote ila walimfanyia istihadhai. Kama hivi tunaingiza tabia hiyo ya istihadhai katika nyoyo za hawa maasi ya umma wako.
Tayari.
Asante sana. Kinachosababisha niwe mahali hapa ni sababu ya kitu kimoja ambacho nikisikia jana, na swali ambalo nisikia jana hapa ndio imesababisha niwe mahali hapa. Ilisema ya kwamba juu ya nini Waislamu wanapenda kusali au kuongea Kiarabu. Nikasikia mwalimu majibu ambayo aliyaleta, na sikupata wakati wa kumzungumza pamoja na mwalimu. Unajua ke mwalimu ni mwalimu, na wakati unasikia unaenda kwa vitu vingine ujue kama mwalimu aliongea kweli au kama aliongea uongo, na ilisababisha kwenda kutafuta SK. Tunasikia kwamba lugha ambayo inatajika kuongea ni Kiarabu, na nikajiswali, nikaenda kukamata kitabu maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura 2:30 na
sura 2, siongea vile
ujongee, niko rapidi. Samani rafiki yangu, samani sana. Matendo ya Mitume sura 2
Matendo ya Mitume sura 2 shairi lake la pili,
Asante sana.
tutashuka tu pale kidogo.
Sawa.
Asante.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, akijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Tayari.
Mpaka ngapi tumalize haraka haraka rafiki yangu?
Matendo ya Mitume sura 2 shairi la pili, ataishia pale kutano.
Mpaka 5. Hapo sawa, umepata precision.
3.
Kukawatoa ndimi zilizoangamia wanyikana kama ndimi za moto uliowakali kila mmoja wao. 4. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wa kwanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho ilivyowajalia kutamka.
Ndio.
5. Na waliokuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu kwa watu wa kila taifa chini ya mbinguni. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakishikwa na fadhaa.
Sisikie mzuri, samahani.
Patie msomaji ajisomee peke yake mwenyewe. Msomaji msogeze Biblia ajisomee mwenyewe.
Vraiment mwingine pembeni angetusomea hiyo iko mzuri. Hata ile kwa swali yangu natoka naenda sijui ya kuishi kabisa.
Asante sana. Patie hata mkizo wa kusomea haina tatizo. Msomee Qur'an hiyo Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5.
Matendo ya Mitume.
Labda alisoma haraka haraka msomaji wa Kiislamu akaharibu kwenye kwa kusudia, alipapita haraka haraka.
2:1 mpaka 5.
2:1 mpaka 5. Achana ule, achana ule. Hata makazi ya dawa tu na subra.
Aha.
Asante sana.
Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumbi kama uvumbi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3 inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4 Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 5 naendelea nasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na haza na faza, kwa kuwa kila mmoja aliwasikiliza wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Tayari. Basi kaa nafasi yako, ameshakusaidia kusoma. Si hapo tumekwenda sasa, amesoma tumemkatiliza madakika. Sasa amesoma tu vizuri.
Mwalimu, nina swali. Swali nasema hivi.
Ndio.
Nilisikia lugha ambayo inatajika tu kuongea ni Kiarabu. Maandiko matakatifu imesema ya kwamba walikuwa wote kwa umoja, ghafula Roho Mtakatifu akashuka na kila mtu akaongea kwa lugha zake.
Asante.
Sasa swali lilikuwa ni moja, Kiarabu ndio lisemeka pale au ile tu?
Asante sana. Takbir. Haya, msomaji kwa maiki. Hapo tumekwenda vizuri. Hapo kuna matatizo. Maki yeye anajiamini kwa kile ambacho anazungumza, huyo anajiamini. Maki mwenye anajiamini hawage na wasiwasi. Asiyejiamini anakuwa na wasiwasi. Munipe dakika, munipe tu, hajiamini. Sasa huyo ameuliza vizuri. Lakini hili swali ameuliza kuhusu lake la pili.
Uko na sura gani? Mbona haitaingia mna mbaya?
Kuna aya mbili za Qur'ani zilizozitoa hizi aya, hao Wakristo wa kina Rafaeli wakiwa kwenye redio kanisani wanazitoaga, inaonekana walizitoshea kwa hao. Maadamu alizimpatia, ameangalia ni tofauti na vile walivyofasiri, ndio maana alishindwa kueleza. Kwani vile wapastori na fasiri yake mimi tofauti. Soma Qur'an 22:5. Ubane kuna akili. Vile mapastori na fasiri yake hizi verse, sema kwa wako hapo peke tunasoma kwa tofauti. Na nimegundua nini, inaonekana hao jamaa wa frappe wa maandiko ya Qur'an. Na naona wamevaa makepini wasionekane, maisha tu onekana.
25:5.
Soma haya.
Na wakasema
Unasikia rafiki yangu? Na wakasema, bimaana kuna watu waliosema.
wale waliokufuru.
Unasikia? Waliokufuru ndio wanasema, sio waaminifu. Waliokufuru ndio wanasema. Kitu gani wanasema? Teremka.
Hayakuwa haya yaliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Wale waliokufuru wanasema ya kuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad
ila ni uzushi uliozua,
ila ni uzushi aliyozua mtume.
na wanamsaidia juu ya watu wengine.
Ndio, ndio.
Basi wameleta dhuluma na uongo kwa maneno yao haya.
Takbir!
Allahu Akbar.
Unasikia rafiki yangu, wale wanaosema ya kuwa haya aliyokuja nayo mtume ni uzushi, na kuna nyingine wanasema mtume ni mchawi. Ndio kweli mtume alitukanwa, mara ni mchawi, mara karogwa, mara ni mwendawazimu, mara ni nini. Wale waliokufuru ndio wanasema kwamba aliyokuja nayo mtume ni uzushi, tena kwamba ni visa vya wazee wa zamani waliotangulia. Sasa hawa waliokufuru, Qur'an nasema wanasema uongo. Sasa hawa ni wanani waliosema? Kwanza Qur'an inasema waliokufuru ni wale wanaosema kwamba Yesu ni Mungu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wamekufuru wote wanaosema kwamba Yesu ndiye Mungu. Sasa kibibilia hawa waliosema aliyokuja nao mtume ambao wamekufuru ni wanani? Chukua Biblia Scofield 3:1 maelezo yake.
3:1 Timotheo.
Timotheo. Sikia wale waliokufuru rafiki yangu.
Naam, Timotheo 3:1.
3:1. Kameraman unabaki fasi moja sana. Ombe bana, tuko wanawake huku na nani wako huku. Mtume bana tu wanawake sana. Haya, soma hiyo
Naam, 3:1 Timotheo.
na maelezo yake.
Na mimi nasema ukafiri ni mbali ya mafundisho ya uongo
Ukafiri ni mbali mafundisho ya uongo.
yaliyo labda tunda la ujinga, ni mbali vile vile na mafundisho yasiyopatana na mafundisho ya kanisa yaliyo labda mtego wa shetani, yanaonyesha waziwazi mkufuru, yanaonyesha waziwazi mkufuru
Ndio kweli kweli. Aha, inaonyesha waziwazi mkufuru anayekufuru.
ni mtu wa namna gani.
Inasema mkufuru ni mtu aina gani? Yule aliyekufuru wanaosema kwamba kuwa haya kuja na mtume na ni uzushi. Ndio kitabu cha Biblia Dr. Scofield anasema inaonyesha mkufuru ni mtu wa aina gani.
Wakufuru wanaiacha imani ya kweli,
Wakufuru wanaacha imani ya kweli,
lakini wangali wafikiri ya kwamba
lakini wanakiri wao ya kwamba wale wakufuru ni
wale wakufuru wao ni Wakristo.
takbir. Wale waliokufuru wa Kristo ndio wanasema kwamba aliyokuja nayo mtume ni uzushi, tena ni visa vya masaa vya wazee wa zamani. Sio Mungu anasema. Ndio katika aya hiyo ya Qur'an 22 Mungu anasema wanasema uongo. Hapo tumemaliza. Hata Bwana Yesu zama zake walimwambia hivyo hivyo, wakasema huyo ametoka wapi? Wakaanza kumtukana alipokuwa anafundisha kweli, na kila nabii ilikuwa ni kawaida yake. Akaongeza 15:11 Qur'an.
Aujibu swali lake, swali yake.
Ndio niko nakwenda kujibu lake, sijafika kwa Matendo ya Mitume. Aliuliza swali kwenye Matendo ya Mitume, niko najibu kwanza aya za Qur'an nilizozisema, si zilisomeka, lazima tukosoe. Mimi sijajibu. Ngoja nimalize kwanza au nilizozitoa. Unataka niache uongo mkorani? Ah, atuwage hivyo.
Naam, inasema na 15:11.
Aya aliyotoa shika karibu yake pale.
Hiyo. Na hawakuwafikia mtume yeyote ila walimfanyia istihzai,
Unasikia sasa, Mungu anasema kila mtume yeyote alipokuwa anatumwa na Mungu, wale maadui walikuwa wanamfanyizia mzaa, wanamkejeli.
na kama hivi tunaigizana tabia hiyo ya istihzai katika nyoyo za hawa maasi
Ndio kweli, katika nyoyo za wao maasi wanawakanusha mitume wa umma wako Mtume Muhammad, ndio Wakristo ambao tuko nao leo Goma, hawaamini haya Qur'an.
wa umma wako Nabii Muhammad, hawayaamini haya, na hali ya kuwa imewapitia mifano ya watu walikuwa mbele yao.
Kwa hiyo inawalenga Wakristo kwa vile wanavyomfanyia mtume mzaa, na ndio nakuta leo Wakristo wote duniani, iwe Tanzania, iwe Burundi, iwe Kenya, iwe wapi, wanamfanyizia mtume mzaa, kwa sababu ni ada ya kila mtume kufanyiziwa mzaa kwa wale maadui wasioamini mitume. Hapo tumemaliza. Alafu swali lake limeulizwa kwenye Matendo ya Mitume 2:1-5. Ameuliza hivi, mbona kwenye Matendo ya Mitume watu walizungumza kila mtu kwa lugha yake? Ndiyo, walizungumza kila mtu kwa lugha yake, haikuwa wakati wa ibada.
Ni kama vile hapa kuna makabila tofauti, naweza nikazungumza Kihunde, Kinyarwanda, Kinande, Kitembo. Kila mtu katika mji wa Goma anazungumza lugha anayoitaka, lakini tulichojibu jana ni wakati wa ibada. Wakati wa ibada Mungu alisema 3:9 Sefania. Usilinganishe vitu viwili, Matendo ya Mitume ni wakati wote, lakini wakati wa ibada sasa.
Maana hapo ndipo nitakaporudisha mataifa lugha iliyo safi. Maana hapo ndipo nitakaporudisha mataifa lugha iliyo safi,
Hapa nitarudishia mataifa sasa lugha iliyo safi, kinyume na lugha aliyozungumza ambayo si haikuwa wakati wa ibada.
Wapate kuliitia jina la Bwana Mungu wao,
Unasikia hilo jina ni ili wapate kuliitia jina la Mungu wao, bimaana wanapokuwa katika ibada watamwitia Mungu katika lugha hiyo.
Wamtumikie kwa nia moja.
Wamtumikie Mwenyezi Mungu kwa nia moja. Ndio maana kumbe Waislamu sisi tunapokuwa katika ibada, watu wote, uwe Mwarabu, uwe Mnyarwanda, uwe Mtanzania, sote katika ibada tunakuwa na lugha hii moja. Ndio kitabu kinasema wamtumikie katika nia moja, wamwabudu Mungu katika nia moja, pasiwe matengano tengano katika ibada.
Maana toka nchi iliyo mbali ya mito ya Kushi
Unasikia sasa, maana katika miji iliyo mbali katikati ya Kushi waniombao dua, dua maanake ni maombi. Unapokuwa katika ibada utamwomba Mungu katika lugha hii moja iliyo safi.
Yaani nchi za watu wangu waliotawanyika, wataleta matoleo yangu.
Ndio, ndio, Basi tayari. Kwa hiyo ndio lugha moja ya Kiarabu ambayo dunia nzima tunamwabudu Mwenyezi Mungu katika lugha hii moja. Lugha gani? Kiarabu. 21:13 Isaya.
Ufunuo,
Sasa hiyo lugha sasa ni ufunuo wa nchi gani?
Ufunuo, Ufunuo ya Arabuni.
Ni ufunuo juu Basi hiyo lugha ni ufunuo ya nchi ya Arabuni, lakini kwenye Matendo ya Mitume ilikuwa ni wakati wa muda wote, kama vile leo Goma, kila mtu kuna Wanande, kuna Warega, kuna Wanyagongo huko wote, kila mtu anazungumza, Wakilingiliza wanazungumza nini, kila mtu lugha yake. Hapo tumemaliza inshallah. Takbir,
Allahu Akbar.